Shalom wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa fursa hii, namshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Kama wewe ni mwenyeji, karibu sana. Ninatumai unajifundisha kitu. Endelea kushare ujumbe ili wengi waokoke kutoka kwa huu ujumbe ambao Roho wa Mungu ananena nami. Yes, kama we ni mgeni, karibu sana hapa. Utapata mafundisho ya aina nyingi ambayo yatakujenga kutoka kwa Roho Mtakatifu. Yes. Kama una swali utauliza, enda kupitia kwangu kama chombo, Roho Mtakatifu ataweza kujibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wacha nimwalike Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, sana majira haya Baba, naja kwako, ninakushukuru kwa uhai na uzima. Baba, ninakushukuru kwa yote yaliyotendeka katika maisha yangu. Baba, ninakushukuru kwa msikilizaji huyu, ninakushukuru kwa uhai na uzima uliompa siku ya leo. Baba, kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo lakini hawajafanikiwa. Sisi sio eti tuko perfect ama tumekamilika, but ni kwa neema na upendo wako juu ya maisha yetu. Baba, tazama somo hili ninaloenda kutoa. Baba, kuwa nasi, roho ya confusion, roho ya machafuko isipate nafasi ya kuja na kuharibu kila ambacho nitafundisha siku ya leo. Baba, tawala, chukua usukani, wacha somo hili likabadilisha msikilizaji, wacha somo hili likamjenge na likakuza imani yake katika neno lako na katika jina lako Baba. Siku ya leo Baba, badilisha maisha yetu, tupe macho ya rohoni, tufungue masikio ya rohoni, tufungue macho ya rohoni ili tuweze kuona, tupe maarifa, ufahamu na hekima ili maisha haya ya wokovu yasiwe magumu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze katika maisha yetu haya ya wokovu. Oh Yesu Kristo, tufunike kwa damu yako ya thamani, tulinde na huyo mwovu kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini mema. Kuna swali hapa niliulizwa kuhusu roho saba za Mungu. Nitasoma verse haraka sana katika Ufunuo 4:5 haraka haraka. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti ya ngurumo na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tutaenda kwa sura ya kwanza aya yake ikiwa ya 4 mpaka ya 5. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namba 7 ama roho saba inawakilisha ukamilifu ama perfection of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tutaenda katika kitabu cha Revelation 5:6, Ufunuo 5 aya ya 6, nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Alikuwa kama kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Yes, jinsi nilivyokuwa nimesema, hii ni perfection ama ukamilifu wa Mungu. Ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni Mungu mwenyewe, ni mmoja. Zekaria sura ya 4 aya ya 2 nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona, natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kulia wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaona namba 7 ambazo ni roho saba za Mungu inawakilisha ukamilifu wa Mungu. Mungu ni mmoja, lakini ni roho ambaye amebeba maarifa, ni roho ambaye amebeba hekima, ni roho ambaye amebeba ufahamu, ni roho ambaye amebeba ushauri, ni roho ambaye amebeba power, yani uweza, knowledge nimesema, na kumcha Mungu, fear of the Lord. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana akikaa ndani yetu tunaanza kumcha Mungu, tunakuwa na maarifa, tunakuwa na uweza, tunakuwa na ile kitu ambayo ni ushauri, kuna kitu ambacho kinaitwa hekima, kuna ufahamu, kuna Roho wa Bwana mwenyewe ambaye ni Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma Isaya 11, I think kama sijakosea, mstari wa 2 ama aya ya 2 imetujibu. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Roho ya Bwana itakaa juu yake. Basi nitaanzia tu mstari wa kwanza. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana ambaye ni Roho Mtakatifu Itakaa juu yake. Roho wa hekima ni huyo Roho Mtakatifu wa Mungu, roho wa ufahamu ni huyo Roho Mtakatifu, ni roho ya ushauri, huyo ni Roho Mtakatifu bado, na uweza bado ni yeye, roho wa maarifa ni yeye, na ya kumcha Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So huyo roho anabeba wisdom, maarifa, amebeba ufahamu, amebeba ushauri, amebeba uweza, amebeba fear of the Lord. Ndio maana nimesema anapofanya makao ndani yetu tunakuwa na huyo Roho wa Bwana mwenyewe ambaye ni Roho Mtakatifu. Alafu kitu ambacho kitafata, tutaanza kupata hekima, tutaanza kuwa na hekima, tutafahamu vitu, unashauri na power. Yani tunapata hiyo power ya kukanyaga nge na nyoka, tunapata power ya kuharibu nguvu za giza, tunapata power ya kukemea pepo wabaya na wanatoroka wanaenda kuzimu, tunapata power ya kuponya kila aina ya magonjwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huo uweza ni wa Mungu mkuu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alafu roho wa maarifa atakuwa ndani yetu automatiki, Roho Mtakatifu anapofanya makao ndani yetu. Na pia kumcha Mungu ni huyo huyo roho mmoja. Sasa hizi roho saba ni ukamilifu wa Mungu. Ni Mungu huyo mmoja, lakini amekamilika kwa kuwa na hizi vitu saba ambazo nimetaja hapo katika Isaya 11 mstari wa 2. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Wakorintho unapata mahali ambapo tunaambiwa roho ni yule yule, lakini anampa mmoja maarifa, mwingine anapata hekima, mwingine anapata roho wa ufahamu, mwingine anapata roho wa kutenda miujiza. Unaona, ndio huyo huyo roho mmoja.